Leo ni siku ya Ijumaa tukufu, siku ya kumwabudu Mungu kwa wale Waislamu, waende misikitini kuiombea taifa letu amani na uzima kwenye kipindi hichi ambacho kinachoendelea kumpata kiongozi wa nchi ambaye ataendeleza gurudumu pale ambapo tutapoishia. Usisite kwenda kupiga kura kwa sababu ni muhimu, ni haki yako. Leo nipo na Dosa Mwananchi na hii ni Bipo TV. Tumekuja kuangazia mambo mbalimbali ya kimichezo hususan vikosi vyetu vya timu ya zinazowakilisha taifa la Tanzania, nikimaanisha Singida Black Star, Azam, Simba na Yanga zikiwa kule kwenye klabu bingwa. Tumeona lineup yao ambayo wameweza kusafiri kwenda kupambana na wapinzani wao kupambania group stage kwenye michuano ya CAF Champions League pamoja na ile ya shirikisho la Afrika. Leo nipo na Dosa, wenzake wamesafiri. Sasa leo atakuja kutuambia kwa nini yeye hajasafiri. Bora wale wa Simba anakuambia pasipoti sina, afu si unajua mabadiliko ya pasipoti yalivyo, anachukua muda kidogo. Mambo vipi ndugu yangu?
Mambo poa.
Kwema kabisa.
Namshukuru Mungu.
Hali Ijumaa umeonaje leo?
Safi kabisa. Siku ya biriani leo.
Siku biriani wapi tukoje kukudowea?
Ya biriani. Biriani nitakuwa niko Magomeni.
Ndio.
Magomeni Basmat. Kuna sehemu moja ya Magomeni inaitwa Magomeni Basmat. Huwa kila Ijumaa Mungu anaponipa uhai nakuwa pale napiga vitu vyangu.
Ndio. Unapiga mandi au unapiga bilhani?
Napiga biriani.
Okay. Kuna chakula kimoja kinaitwa mandi, unakijua?
Bado sijakuwa mpenzi wa mandi. Nakisikia lakini mimi napiga biriani.
Iko balaa, iko hatari.
Kwa hiyo unanishawishi nianze kupiga mandi.
Weka jaribu tu. Yaani kwenye ile la biriani inaongezeka 3000 au 5000.
Hatari sana. Ila mimi niwaambie watu wa Magomeni Basmat, mimi ni mteja wenu mara kwa mara, ingawa hamunioni kwa sababu nikija pale kofia nimeshusha.
Kofia umeshusha.
Unajua ni kwa nini? Sababu ilomfanya Cristiano Ronaldo kutohudhuria mazishi ya Diogo Jota, unakumbuka?
Nakumbuka.
Ni kwa sababu Ronaldo anafahamika na watu wengi sana na anapendwa.
Na anapendwa.
Kwa hiyo angekwenda pale watu wangeacha shughuli ya mazishi, wangeenda kumng'ang'ania yeye. Na ndio maana mimi nikifika Magomeni Basmat kofia nashusha ili watu wengine waitekeleze adabu ya kula, wasinishangae mimi.
Okay.
Unapata hapo?
Shakuelewa.
Basmat Magomeni. Niambie Bipo TV.
Sasa sijajua tuanze kuangalia namna ya vikosi ambavyo vimesafiri na namna ya wapinzani wao wanaenda kukutana nao, au tunyoke moja kwa moja tuanze na kwa nini Dosa hujasafiri na timu? Ili unaweza tukaanza kulijibu au?
Kwa nini Dosa kusafiri na timu? Bipo.
Hapo unasema Yanga una mapenzi ya dhati.
Timu ngapi zimesafiri?
Zimesafiri mpaka sasa hivi, ratiba niliyokuwa nayo zimesafiri timu tatu, ambayo ni Simba, Singida Black Star na Yanga. Sasa Yanga wanakuuliza kwa nini wewe hujasafiri na timu?
Azam pia kasafiri.
Azam bado, kwa sababu hapa ni karibu, bado hajasafiri. Amna taarifa zozote ambazo nimezipata Azam kashaanza kuvuka maji.
Azam kavuka maji siku tatu nyuma
Na yule kaanza kuvuka mapema, hajatupa kikosi au ana mambo yake asili.
Zanzibar. Umeelewa vizuri? Mambo yake asiri. Kwa hiyo kwenye hizo mechi tatu Yanga Malawi, Simba,
Simba yupo Eswatini,
Azam yuko Singida.
Burundi. Singida yuko Burundi.
Tarajia kuniona kwenye nchi moja.
Tarajia
Kuniona kwenye nchi moja.
ya ndege au?
Wewe tosheka na hilo, tarajia kuniona kwenye nchi moja. Shida iko wapi?
Bwana, tukianza na kikosi hapa cha Yanga, magolikipa pale Diarra, Musheri, Komeni, Mwenda, mabeki hao, Kouma, Boka, Muhammad Hussein, Jobu, Asikin Bakari, Beka, nikimaanisha nani Ibrahim Bacca, Andambwile, Barakonte, Mudasil, Duke Abuya, Dumbia, Pacome, Edmund Joni, Chikola, Mzize, Ekua, Maxi, Dube pamoja na Boeli. Kwa kikosi hiki cha Yanga African Kinaenda kucheza dhidi ya kikosi cha timu kutoka Malawi. Unasemaje Dosa? Na hujatutajia kwa nini hujataka kuonekana na wenzako kusafiri pamoja. Usisahau kulijibu.
Walokwenda wengi ni influencer. Kabla ya kukujibu hilo, mimi sio influencer.
Ndio.
Sio influencer.
Wewe ni shabiki
Mimi ni shabiki na mdau wa mpira Tanzania.
na sio mwanachama.
Mimi ni mwanachama. Unajua kuna mwanachama alafu anapanda na kuwa influencer.
Ndio.
Si ndio? Alafu shabiki anastili pale pale kama shabiki. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kazi ya influencer ni kuhakikisha kila klabu iliyopo na yeye yupo.
Klabu ilipo naye yupo.
Lakini safari hii kuna hali ya utofauti kidogo. Na ili nimpongeze sana rais wa Yanga.
Ndio.
Nimpongeze sana mkurugenzi wa wanachama. Ameweka very clear. Sifa ya kuwa influencer ni yule ambaye amelipia kadi ya wanachama.
Ndio.
Umeona vizuri? Wengi wao hawapo kwenye hilo kundi hivi sasa, kwa sababu wengi wale ambao wakuwa wanahamasisha watu walipie kadi za wanachama na wao hawakulipa. Usishangae Malawi kutokumuona Kizinga. Usishangae Malawi kutokumuona Nasoro.
Lakini kuombea tutamuona.
Usishangae Malawi kutokumuona Baraka. Sababu hizo ninazo za msingi kabisa.
Ndio.
Lakini hawa waliokwenda niwatakie kila laheri. Niwatakie kila laheri. Ila hawa ambao ni mainfluencer alafu hawalipi kadi za wanachama, ndio pale mimi nilipoamua kumpongeza rais wa club, kwa sababu ameona sifa ngoja usifiwe. Sasa ikiwa wewe unamsifia mtu afu mwenyewe una hizo sifa itakuwa nini?
Itakuwa mtihani kidogo.
Amewapangusa. Na ndio maana hutowaona huko. Lakini kubwa zaidi lipo, tunakwenda kushuhudia mchezo kesho. Mchezo wa namna gani tutaujua. Ila mimi naamini, ingali na mashaka na kocha.
Kocha msaidizi au
Kocha mkuu, head coach.
kocha Romain Folz.
Tena kuna wapuuzi fulani wanasema huu kocha ni wanachama.
Kocha?
Wa wanachama. Kocha yule yupo pale kwa sababu ya pesa zetu sisi kama mashabiki na wanachama wa Yanga.
Mnalipia 24,000.
Kila mwaka tunanunua jezi, tunakwenda uwanjani.
Ndio.
Kwa hiyo unaposema huyu kocha ni wanachama, kwanza umeshabagua.
Kwamba mashabiki hawamo.
Au utanielewa? Tupache hapo.
Ndio.
Tunahitaji ushindi. No doubt, no discussion.
Ushindi mnapata.
Kwa nini?
Uwanjani watu wanakuambia,
Kwa kuwa kocha yule kocha msaidizi kutoka Malawi.
watu wanakuambia, wewe mwenyewe jana uliniambia ushindi mnapata juzi.
Ndio maana nikakwambia hivi,
Mpira. So unajua tatizo.
tunahitaji ushindi, sijamaliza. Lakini pia tunahitaji burudani ya kutosha.
Sio utaki tena kujipigisha simu.
Sitaki kujipigisha simu. Maana unashinda alafu unajipigisha simu, halo, unaondoka kwenye banda.
Hatari sana.
Kwa mimi niwaombe sana viongozi wa Yanga,
Ndio.
technical staff chini ya Folz, wachezaji chini ya Captain Mwamnyeto, tunahitaji ushindi. Wananchi wengi wamenituma katuongelee. Furaha yetu, fahari yetu ni kuona Yanga inashinda, Yanga inacheza vizuri.
Ndio.
Sio unaona vizuri? Tunataka kuicheza ile mechi kuwa ni mechi ya mwisho, tukija hapa tunakamilisha ratiba yetu. Sio kule tushinde moja, tutoke suluhu, tuje hapa tena tuanze kuhamasishana, tujae uwanjani. No. Plan yetu number 1 ni kuhakikisha tunachukua ushindi kule. Na inshallah tutashinda.
Yanga hiyo.
Yaani ndipo wewe nikizungumzia Yanga, yani unanichukulia kama vile mimi ni mnafiki sana.
Umesema wewe umeona nimezungumza.
Ana kuona tu uso wako.
Wewe unataka kuni
Unaona huyu jamaa kabisa huyu sio Yanga, si ndio? Sasa Yanga bila Dosa hamna kitu.
Hapana, unasema wewe. Mbona kama unajishuku hivi?
Yanga bila Dosa bado.
Bwana Dosa, kwa namna ya kikosi kilivyoenda, karibia wachezaji wote muhimu ambao watazamaji na mashabiki wa Yanga wanatamani kuwaona wameenda. Unasemaje sasa Matokeo unahisi yatakuwa ni rahisi sana, yaani namaanisha goli 3 kwenda juu, au tutarajie kile ambacho cha tofauti kama ilivyotoka mara ya mwisho, sitofahamu.
Sijawastadi vizuri opponent wetu, ila naamini kikosi tulichokwenda nacho kina nafasi kubwa sana kutupa ushindi.
Ndio.
Bipo Yanga tumesajili wachezaji wengi. Shida kubwa ya watu wanauliza hapa, kwa nini wale wachezaji hatuwaoni?
Ndio.
Na kwa nini tukiwaona tunawaona katika kipindi kichache? Na kwa nini tukiwaona tuwaoni kwenye performance ambazo wanazionyesha kwenye national zao team? Mfano mchezaji mmoja anaitwa Ikua. What a player. Lakini anapokuja kwenye mbinu za Folz, anapokuja kwenye kikosi cha Yanga, haonyeshi kama yeye ni mchezaji ambaye analibeba taifa lake. Unapokuja kumzungumzia Balakonti, ni mchezaji mkubwa, anatoka taifa kubwa na akatoka timu ambayo alikuwa yuko kwenye regular start. Mchezaji akiwa kwenye regular start, maana yake ni mchezaji tegemezi. Ni mchezaji ambaye mwalimu anamtegemea kuliokoa jahazi. Nini kimemkuta Balakonti?
Konte mwamba.
Dumbia tunamuona huko alipotoka.
Kateni Aziz Ki mlisi.
Si unaona vizuri? Ni mchezaji mzuri. Lakini anapokuja kwenye kikosi cha Yanga chini ya mwalimu Folz, sio Yanga, chini ya mwalimu Folz.
Ndio mambo yanapoanzaga hapo. Mtihani sana.
Si unaelewa vizuri? Umeelewa vizuri?
Nakuelewa.
Zimbwe, Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe alipotoka alikuwa ni regular start, ni mchezaji ambaye wao wenyewe wale waliomwacha wanamjutia.
Nakuelewa.
Angalia huku kiwango chake cha kawaida. Ndio maana sisi tunapata nafasi ya kuzungumza na Bipo TV kuhoji nini kimeikuta Yanga. Je, ni mwalimu? Kelele zikawa nyingi na kiongozi mwenye busara mwenye hekima akachukua maamuzi kumleta kocha msaidizi mwingine kuja kuongeza ufanisi kwenye benchi la ufundi.
Ndio.
Kwa mara ya kwanza tunakwenda kuiona kesho Yanga ikiwa na mwalimu mwingine mpya msaidizi. Si ndio?
Ndio.
Si ndio Bipo? Kwa hiyo hatuwezi pia tukazungumza moja kwa moja kwa kukosoa ama kwa kusifia.
Kabisa. Kesho atakuwa kwenye pale.
Ngoja kwanza tuione kesho, Mungu akitufikisha tutakuja kumzungumzia, je, huyu mwalimu msaidizi ameongeza ama naye pia amepunguza?
Ndio. Na ikitokea kwamba Yanga akicheza vizuri itakuwaje?
Ameongeza kitu.
Ameongeza. Ina maana hapo kocha anabidi abaki tena.
Kocha yupi?
Romain Folz.
Sasa kama kesho timu ikicheza vizuri, si ndio?
Ndio.
Na mwalimu Folz yupo, sisi tutaamini huyu alioletwa kama msaidizi ndio mwenye kitu.
Ndio. Kuliko kocha mkuu.
Imani yangu mimi.
Okay. No, hatari sana.
Watu wanasema una roho mbaya na ule kocha. Kocha mimi sina naye roho mbaya. Mimi naye hatujuani, lakini mimi nalinda maslahi ya klabu.
Nakwambia njaa zinakupeleka pabaya.
Hakuna mtu ambaye hana njaa. Bipo, nisikilize, hakuna mtu yeyote ambaye hana njaa.
Hatari sana.
Na ndio maana Mungu akatuombea sisi chakula ambacho tunakila. Na ndio maana Mungu akatuombea sisi maji ambayo tunafanyaje? Tunayanywa. Kama ingekuwa kuna watu hawana njaa, Mungu angewekea matabaka. Hakushindwa hilo Mungu.
Ndio.
Umeona vizuri? Tena huko ndo wasipaguse huko.
Huko vizuri kweli kweli.
Vibaya mno, yani huko ndo wasipaguse. Wasimuone tu Dosa kavaa kanzu na kapelo kaona hamna kitu. Vitu vimo.
Mashallah. Watu walikupa.
Tamta ishe.
Sio mchezo.
Tanga kuna sehemu moja, kuna chuo kimoja kinaitwa Tamta.
Tamta.
Watu wanazuoni wanakijua vizuri hicho.
Okay. Kinahusiana na nini kwa kidogo?
Mambo ya elimu ya dini ya Kiislamu.
Basi inatosha. Bwana, tu move on sasa. Twende kwa wekundu wa Msimbazi Simba ambao wapo Eswatini pale. Na kikosi chao kwa kianza na magolikipa Yakubu Seleman pamoja na Hussein Abeli, lakini upande wa defender kuna Shomari Kapombe, David Kameta, Anthony Mlingo, Shamo Karaboa, Rushine Dilok, Wilson Nangu, Vedastus Masinde. Lakini upande wa midfield Yusuf Kagoma, Mzamiru Yassin, Nabi Kamara, Joshua Mutale, Kibu Dennis, Elie Mpanzu, Ladack Chasambi, John Charles Ahoua, lakini Neo Maema, Morris Abrahamu. Upande wa mbele pale Jonathan Sowah, Steven Mukwala pamoja na Selemani Mwalimu. Pembeni wamemalizia Gomezi. Kikosi hiki cha Simba kitakuwepo pale nchini Eswatini ambacho kimeweza kutua jana kujiandaa na mchezo wao huo wa siku ya Jumapili. Wekundu wa Msimbazi Simba wapo kwenye kupambania group stage la mabingwa Afrika la kwanza kabisa. Unasemaje?
Niwatakie kila laheri.
Takie kila la heri Simba. Imetosha. Chini ya meneja wao mpya Dimitri. Hatari sana mwamba.
Niwatakie kila laheri watani zetu. Simba hivi sasa ni mpya. Nikisema mpya maana yake ina meneja ambaye amekuja na watu wake.
Simba yenye meneja mpya.
Na tutarajie Simba kucheza mpira mkubwa sana kesho. Ni kesho anacheza?
Kesho kutwa.
Kesho kutwa. Tutarajie anacheza mpira mkubwa, boli safi. Wachezaji watakuwa kwenye spirit hali ya juu.
Ndio.
Na watafunga magoli ya kutosha. Unaweza ukaniuliza kwa nini umesema hivi? Kwa nini ukasema kwa Yanga, kwa nini umesema kwa Simba?
Kwamba yani ndo hapo tunapiga mahesabu, yani kwa nini, yani kwa nini Simba?
Jibu ni dogo sana. Kuna kitu kinaitwa hamasa. Achana historia yao Simba. Lakini tunazungumzia kitu kimoja kinaitwa hamasa.
Ndio.
Always duniani kote, timu inapoletewa kocha mpya, hata hiyo timu ingekuwa inashika mkia, ikikutana na yule anaoshika namba 1, upinzani wa hali ya juu. Na inawezekana tu yule aliyoshika namba 1 pia akafungwa. Simba imetoka kwenye majeraha, imetoka kupoteza ngao, lakini pia imetoka kucheza mchezo mibovu kwenye mechi mbili za CAF Champions League.
Ndio.
Lakini pia imetoka kumfukuza kocha Fadlu Davids, kocha bora kabisa. Umeona vizuri?
Ndio.
Simba imeleta meneja. Swala meneja mimi nishalimaliza.
Shalimaliza. Wewe udaiwi bwana.
Unaweza ukawa kocha afu usiwe meneja. Na unaweza ukawa meneja afu ukawa kocha.
Au si? Kwa yule
Huyu wa Simba. Simba, huyu wa Simba ni sawa sawa ninavyomwangalia Pep Guardiola. Mimi kwa mtazamo wangu ninavyomwangalia Pep Guardiola.
Sawa sawa. Hatari sana hapo.
Kwa hiyo mantiki yangu ni nini? Kila mchezaji wa Simba, kila kiongozi wa Simba, kila mtu alofanikisha dili la kumleta meneja Partey anataka kuhakikishia Watanzania kwamba this is Simba brother.
Au si wanataka pila kweli kweli.
Umeelewa vizuri? Mchezaji atacheza kwa 150% kumshawishi mwalimu kwamba mimi na deserve kucheza Simba. Kama ni kipa atadaka kwa 150%. Na bahati iliyokuwa njema kesho kutwa nafikiri Simba wanacheza. Goalkeeper atakuwa ni Yakub Selman.
Ndio.
Nimwambie sana Yakub, goalkeeper mzuri. Na uzuri wa Yakubu haukupatikana Simba only. Umepatikana akiwa kule JKT. Mwambie atulize pressure. Mwambie atulize mawenge Yakubu. Yupo kwenye timu kubwa. Yupo kwenye timu ambayo malengo yao siku moja ni kucheza finali ya CAF Champions League.
Takuwa namba 1 bana.
Sasa hivi wako namba 5.
Sasa hivi wako namba 5.
Mmemsikia Mbwaduke juzi asema Yanga tuko namba 9.
Ile imetolewa na nani International Football Statistic, wametoa statistiki zao performance za timu za msimu uliopita. Namba 9 akishika Yanga, namba 8 akishika Simba. Kitu kama hicho. Mambo yalikuwa hivyo.
Ndio maana nikasema nimemsikia Mbwaduke anasema Yanga sisi tunashika namba 9.
Ndio maana akasema hivyo.
Ila watano anashika namba 5.
Kweli kabisa.
Sio maneno yangu mimi hapa. Ni maneno ya Mwaduke.
Mwamba.
Bosi wa takwimu Tanzania.
Mzee wa statistics, mzee wa data.
Safi kabisa.
Kwa hiyo kwa namna ya Simba kwa unategemea mabadiliko makubwa na mchezaji ambaye atapewa nafasi Ataonyesha kiwango kikubwa kumshawishi kocha kumwamini zaidi.
Duniani kote iko hivyo.
Okay.
Ndio maana kesho shuhudia, hata kama Kibu Dennis akipata nafasi ndani ya dakika 90 utamsahau uweze kumfananisha na Messi.
Hivyo. Lakini baada ya mechi mbili tatu tunaanza kutafuta. Kama ndugu yako anakwambia labda anaenjoy Simba Day.
Miraji akwambia ana enjoy Simba Day tu, baada hapo papate mpapate, mtafute mtafute. Kwa hiyo mimi naamini kesho kila mchezaji wa Simba kesho kutwa hiyo atacheza kwa jasho na damu.
Ndio.
Na sio tu kuipambania Simba, wao wenyewe kujipambania kuhakikisha anaingia kwenye timu.
Okay.
Braza, maisha ya mpira yasikie vibaya kwenye vilabu vingine Tanzania, lakini sio Simba, sio Yanga, sio Azam, wala sio Singida hivi sasa.
Ndio.
Ila mimi ninachokitamani kwa Simba kesho kutwa ni mwalimu kushawishika na Morris Abraham kumpa nafasi ya kucheza kwenye uwanja.
Mwamba.
Si unaona vizuri?
Ndio.
Ni mwalimu kumwamini Morris kwenda kucheza hiyo mechi. Ball talented. Bra, mimi sikufichi.
Tanzania tumepata jembe.
Tutajivunia sana. Kama tulivyojivunia Mzize kwenye national team. Muda huu ni wa kujivunia Morris Abraham kwenye national team. Lakini kesho mwalimu pia kesho kutwa natamani sana amwambie Nabii Kamara ingia uwanjani.
Maombi mazito hayo.
Natamani sana. Unajua ukimwangalia Nabii Kamara unaweza ukasema football ni mchezo hata wanawake wanaweza wakacheza, kila mwanamke.
Analainisha katikati.
Ukimwangalia Nabii Kamara unaweza ukasema football ni mchezo wa vijana softi. Lakini brother, football ni mchezo unaohusiana na kila kitu. Mawazo, hisia, akili, nguvu. Lakini kwenda kwa Nabii Kamara unasahau kila kitu
Unaona mpira chepesi.
sana.
Mpira unaodunda dunda ule.
Sasa fikirisha akili, mwalimu kamwamini Morris, alafu juu kamwamini na nani mwingine? Nabii Kamara.
Nabii Kamara.
Kule kenda kumwamini Soa aanza kucheza, alafu Gomez nani? Selemani Mwalimu subia sabu.
Hatari sana wabongo, Shampa Gomez.
Utakuja kunishukuru na utakuja kunikumbuka kwamba tunazungumza mpira, tunazungumza uchawa.
Okay.
Lakini moja ya mchezaji ambaye atateka hisia za wanasimba, hisia za Watanzania, basi ni Morris Abraham kwa Watanzania. Lakini pia ukija kwa nani Nabii Kamara, wewe hujaangalia sana mpira.
Nabii Kamara tumemuona pale.
Bayern Munich walikuwa na mchezaji wao mmoja anaitwa Diego Douglas Costa,
Douglas Costa alitoka pale akakimbilia Juventus.
Brazilian player hiyo.
Anaijua, alitoka pale akakimbilia Juventus.
Hatari hiyo.
Juventus ya Torino.
Douglas Costa ana mbio, ana skills, ana energy ya kupiga mashuti, yani kila kitu anakupa.
Anakupa kila kitu na anashinda.
Ndio nani huyo? Nabii Kamara. Wewe omba Mungu, mwalimu wa Simba, meneja wa Simba, kocha wa Simba, kesho kutwa tena nitakutafuta tu huyo mechi ya Simba tuiangalie pamoja.
Okay. Sio mechi ya Yanga.
Mechi ya Yanga kuna sehemu itakuwa.
Hatari sana.
Yanga anacheza kesho. Kuna sehemu nitakuwa.
Sishakuelewa wewe utakuwa wapi kwenye ndege.
Sema nitakuwa kwenye ndege, nimesema kuna sehemu nitakuwa.
Si ndio? Kwani si unaweza ukapanda ndege ukaenda Zanzibar?
Basi wewe leo tu hivyo hivyo, kuna sehemu nitakuwa.
Bwana, tumalize na timu ya Singida inaenda nchini Burundi hapo kwenda kupambana na wapinzani majirani zetu, ndugu zetu Burundi, kama ilivyokuwa kwa Azam, wanapambana wenyewe kwa wenyewe. Yaani yoyote ataopita, sisi tunajua wanne lazima watafika, au Mungu akiwajalia, au wataoingia ndio hivyo hivyo. Unasemaje?
Singida haina wapigaji kelele, haina wazungumzaji kama sisi. Trust maneno yangu bipo.
Singida itawasurprise wa Tanzania.
Hivyo tenda kupiga chuma tano.
Singida itawasurprise wa Tanzania, itawashangaza wa Tanzania. Haimbwi, haizungumzwi, lakini ukiwachukua wachezaji wa Singida, ukilichukua technical staff la Singida, ukienda kwa watu wa Simba, ukienda kwa watu wa Yanga, wanasema Mungu tuepushie mbali, usiweke na Singida.
Ndio. Mungu tuepushie mbali. Aisa.
Tena kwenye knockout stages usituweke na Singida. Lakini Singida kuna timu akicheza nao kwenye mashindano ya ndani, wewe tarajia zakafungwa hata tano. Na ubora wake. Kwa hiyo mimi ninachoamini, moja ya timu ambayo tutanufaika nayo msimu huu kwenye mashindano ya CAF basi ni Singida Black Stars.
Wanataka kufika kule ambapo wengine wamefika.
Washaingia group stage. Yaani hakuna mjadala, wameshavuka group stage.
Tuna tayari chini ya Gamondi.
Hawa tayari. Clatous Chota Chama, Khalid Aucho, Maruf Takei, Kibabage Nixon
Tayari tuwahesabie.
tayari washaenda group stage.
Kule kwa Ibenge
Kule kwa Ibenge kule wameshakwenda sababu mechi ya kifamilia.
wanaenda kucheza na familia.
Yaani mimi nilichokisikia
Na uzuri wote anafunga Faisal.
kwamba wale watu wa Chamazi Mbande kule baada ya kustruggle kwa muda mrefu kufikia hatua ya makundi, safari wamekwenda kuomba.
Ndio. Tumeenda kuwaomba bwana.
Wameenda kuomba chama, tutafuteni timu na sisi tuweke maneno Tanzania.
Kumbe.
Kwa hiyo usishangae kesho ama kesho kutwa mtu akala chuma tano na mfungaji akawa Faisal akapiga tatu akapiga mbili.
Familia.
Hivi kwa akili zako ni KMKM.
Kem kem.
KMKM wanavyompenda Faisal, wanavyomwabudu Faisal, wanavyomwamini Faisal. Hivi Faisal akija mpira kuelekea kufunga utamkaba?
Sijui, ngoja tutaangalia, taona.
Ndio maana nakwambia hivi, kwenye hizi mechi kuna mechi moja nitakuwepo.
Okay. Unamaanisha visiwani ndio utakuwepo kumwangalia Faisal
Hakuna kuangalia tu mechi.
au Eswatini?
Kwa kwenda kuangalia tu mechi. Sitovuka mipaka ya nchi.
Okay, basi. Basi utakuwepo Zanzibar.
Kwa hiyo Azam wameshaingia group stage. Si ndio? Umeelewa vizuri?
Ndio.
Singida kashaingia group stage. Yanga kashaingia group stage. Ila jikaze.
Ndio.
Simba kashaingia group stage.
Ila ajikaze.
Unaenjoy sana.
Tari sana.
Kwa hiyo vyote tu kwa pamoja tuniseme na vitakia vilabu vyote vya Tanzania kwenye michezo inayofuata.
Okay.
Imani yangu tunakwenda kuitangaza nchi. Imani yangu kila timu inakwenda kutengeneza historia yake. Simba sio story.
Ndio.
Simba sio story kuvuka hii hatua.
Ndio.
Yanga tunajitahidi.
Okay.
Singida ni story. Azam nayo ni story. Umeelewa hapo nilivyosema?
Nishakuelewa.
Nimesemaje?
Story story.
Yaani Simba sio story.
Mimi nishakuelewa.
Yanga tunapambana.
Story yenyewe hiyo.
Unataka kunigombanisha babu?
Ndio maana yako.
Maana yangu kwamba Simba sio story.
Okay.
Sababu kwenye statistics inamuonyesha Simba amecheza robo finali kama 8.
Kweli.
Ili ucheze robo finali lazima ufike group stage. Yanga inatuonyesha robo nani group stage mara ngapi?
Sasa hivi miaka ya karibuni mara mbili sasa.
Kwa miaka karibuni mara mbili mara tatu.
Mara mbili mara tatu.
Si ndio?
Tofauti na mwamba.
Nabi mara moja tunacheza finali kule. Gamondi tukaishia kule.
Tulipigwa ile ya Nabi ile kuingia makundi ya shirikisho, makundi ya klabu bingwa, ndio maana watu wakarudi, watu wakarudi shirikisho.
Tukaenda shirikisho, okay. Kwa hiyo group stage ya CAF Champions League Yanga mara mbili.
Yanga mara mbili.
Ya Gamondi
Hakufanikiwa kule, alipigwa. Ya Gamondi alifanikiwa.
alifanikiwa, tukatolewa na Mamelodi kule.
Mamelodi.
Akaja kocha gani hapa? Sidro Mavic nafikiri.
Sidinovic.
Tukashindwa kupata goli moja hapa dhidi ya Musem Alger. Mara mbili eh?
Watu wakashika ubao. Mara mbili. Kwa mara tatu ndio Yanga wanaisaka kutafuta mfululizo.
Bipo. Tupo kwenye mwaka wa uchaguzi.
Ndio.
Tuwe makini sana.
Tuwe makini sana.
Asante sana.
Shukrani sana.